Tayib, haya tunaanza kitabu chetu cha kwanza tukiusoma mukaddima wa kitabu hichi ulio mzuri kabisa, eh? Qalat almuallifa Shaykhatu binti Muhammad Alqasim hafidhaha Allah ta'ala, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, anasema mwandishi hapa Sheikha hafidhaha Allah, alhamdulillah, sifa zote njema ni stahiki ya Allah, wassalatu wassalamu, na swala na salamu, ala rasulillahi, zishuke juu ya mtume wa Allah, wa ala alihi, na juu ya watu wa nyumbani kwake ahlul bait, wa sahbihi, na juu ya masahaba zake, wa man walahu, na wale wote waliomuenzi na kumpenda yeye, yani jamiul mu'minin, waumini wote. Amma ba'du, ama baada ya kusema hayo, fahadhihi qawaidu wa masailu muhimma, anasema muallifa hafidhaha Allah, na hii ni misingi na ni masala, majambo. Fahadhihi qawaidu, na hii ni misingi, wa masailu, na ni majambo, muhimmatun, ya muhimu, lilmar'ati almuslima, kwa ajili ya mwanamke Muislamu, fil haidhi, katika hedhi, wanifasi, na katika damu ya uzazi, walistihadhati, na katika damu ya ugonjwa, wasufrati, na katika umanjano wenye kumtoka mwanamke, walkudrati, na rangi ya uvumbi. Kitabu hichi kinazungumzia majambo haya, bali walqassati albayda, na vile vile mgando mweupe. Ni kitu hiki wanawake wanajua huwa kinawatoka katika tupu zao, hasa hasa wanapokurubia kumaliza hedhi, na hiyo ni alama kwamba hedhi imemalizika. Walqassati albaydai, na mgando mweupe atauzungumzia. Wengine husema katika maulamaa kitaulo cheupe. Mwanamke huwa anaweka kitaulo chake wakati wa ada, wakati wa period. Kitaulo kile kikitoka na usafi, ikawa kina mgando mweupe usiokuwa na mchanganyiko wa damu wala umanjano, anafahamu kwamba sasa hedhi imekatika. Kinaitwa alqassa, alqassati albayda, mgando mweupe au kitaulo cheupe. Atayazungumzia hayo. Kadhalika waddami alladhi, na damu ambayo, katika mambo ambayo atayazungumzia ni hili, waddami alladhi, na damu ambayo yakhruju min almar'ati, inatoka kwa mwanamke baada sinni alkhamsin, baada ya umri wa miaka 50. Wanawake watu wazima wale, mwanamke ashafika miaka 50, 55, 60, wengi wao wanakuwa damu ya hedhi imekatika kwenye umri huu, lakini pana wengine bado damu inawatoka na wana umri huu miaka 50 na kuendelea. Ni ipi hukumu ya damu hii kwa wanawake hawa watu wazima? Ataeleza huyu mwanamke shaikha hukumu ya damu hii. Anasema hafidhaha Allah, waqad alqaituha, na kwa hakika niliisomesha misingi hii. Anakusudia alqaituha ay hadhihi alqawaid walmasail. Waqad alqaituha, na kwa hakika niliitoa misingi hii, niliisomesha, ndio maana ya kutupa hapo. Waqad alqaituha, na kwa hakika niliitoa misingi hiyo, bifadlillahi, kwa fadhila za Allah, ala muallimati dini, juu ya waalimu wanawake wa dini. Huyu mama anasema amewahi kufundisha hii misingi.
Akiwafundisha wanawake wasomi wa dini huko Saudia, huko kwao. Ala muallimati din, alikisomesha kitabu hichi cha hii misingi kwa fadhili ya Allah kwa wanawake wasomi wa dini, bimantiqati Riyadh, katika mji wa Riyadh, asimatu as-Saudiya. Huu ndio mji mkuu wa Saudia, unaitwa Ar-Riyadh. Kwa hiyo alikifundisha kitabu hiki kuwasomesha wanawake huko katika mji wa Riyadh. Anasema iddata marratin, mara nyingi, mara kadhaa amekisomesha hiki kitabu akiwasomesha wanawake. Faqtarahat alayya ba'dhu al-akhawati tibaataha wa nashraha litaumma alfaidatu. Anasema hafidhaha Allah shaykha, faqtarahat alayya, na wakapendekeza kwangu mimi, baadhi al-akhawati, baadhi ya kina dada wakapendekeza nini? Tibaataha, kuichapisha misingi hii, kwa maana kukichapisha hichi kitabu sasa kiwe ni kitabu kamili watu wanakisoma. Ilikuwa ni darasa tu ambazo walizitoa kwa wanawake. Sasa wale waliokisoma na kuona faida zake wakatoa mapendekezo yao kwa huyu mama huyu almuallima kwamba akichapishe. Faktarahat alayya ba'dhu alakhawati tibaataha, na wakatoa mawazo maoni kwangu mimi baadhi ya wanawake ya kukichapisha kwake, wanashraha, na kukieneza, litaumma alfaidatu, ili ipate kuenea faida. Lima lihadhihi alqawaidi, kwa ile ambayo inayo misingi hii. Lima lihadhihi alqawaidi, kwa yale ambayo inayo misingi hii, min ahmiya, katika umuhimu, tataallaqu bilibadati, ufungamanao umuhimu huo na ibada. Min ahmiyatin, katika umuhimu, tataallaqu bilibadati, unaofungamana huo umuhimu kwa mambo ya kiibada. Kasalati, kama vile sala, wasiyami, na funga, watawafi, na kutufu, wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo katika mambo ya kiibada. Kwa hivyo ndio kitabu hiki kikachapishwa sasa ili faida iendelee kuenea, na mpaka leo mashaallah kimetufikia kitabu hiki, na nyinyi wanawake wa Moshi sasa mnasoma mambo ambayo yamefundishwa huko Riyadh, Saudia, lakini wakayaandika sasa wakayachapa, na nyinyi wanawake wa Kiislamu mnafaidika kupitia mwanamke mwenzenu huyu. Muombeeni dua kwa kazi hii aliyoifanya kuwataalamisha wanawake. Anaendelea katika utangulizi wake akisema, bila ya shaka mnacho hichi kitabu baadhi yenu. Kisha anasema akizungumzia misingi aliyoiweka kwenye kitabu hiki, wahiya mustaqatun, wahiya mustaqatun, nayo hiyo misingi ni yenye kuchotwa. Walillahi alhamd, na sifa njema ni stahiki ya Allah. Hiyo misingi ni yenye kuchotwa. Wahiya ay alqawaid walmasail, wahiya mustaqatun, nayo hiyo misingi ni yenye kuchotwa. Walillahi alhamd, na sifa njema ni zake Allah. Jumla mu'taridha hiyo inaitwa kilugha. Imechotwa wapi? Min kutubi ahli alilmi, kutokea kwenye vitabu vya wanawazuoni. Wa fatawa alulamai athiqati, na kutokea kwenye fatwa za maulama waliothiqati, walio madhubuti, wenye kuaminika. Wa fatwa alulamai thiqat, na kutokea kwenye fatawa za maulama wenye kuaminika. Maa arai baadhi ahli almukhtassin fi tibb. Kuna makosa hapo, hiyo baadhi imejirudia mara mbili kwenye baadhi ya chapa. Kuna baadhi inasomeka maa arai baadhi ahli baadhi. Sasa hiyo baadhi ya pili ikate hiyo, ni makosa ya uchapishaji hayo. Maa arai Pamoja na rai, kwa maana kitabu hichi kimekusanya mambo yaliyochotwa kutoka kwa wanawazuoni kupitia vitabu vyao. Wa hiya mustaqatun, na hii misingi ni yenye kuchotwa, walillahi alhamd, min kutubi ahli alilmi, kupitia vitabu vya wanawazuoni, wa fatawa alulamai thiqat, na kupitia fatawa za maulamaa wenye kuaminika. Si hilo tu, maa arai baadhi ahli almukhtasin, pamoja na rai za baadhi ya watu wenye taaluma maalumu, maspecialisti hawa, fi tibbi, katika mambo ya udaktari. Huyu mwanamke amekwenda mbali, amewahoji hata madaktari kuhusiana na mambo haya ya wanawake, nao wakatoa rai zao hapo, mambo ya tiba. Kisha anasema waqad katabtu hadhihi alahkama bisighati qawaidi wa masaili, na kwa hakika nimeziandika hizi hukumu bisighati qawaidi, kwa tamko la misingi, wa masaili, na majambo. Utaona namna ya uandishi wake, ameandika mambo haya kama vile ni misingi na masala muhimu ya kidini. Ametumia usulubu huo, na mwandishi ana khiari katika jambo hilo. Waqad katabtu hadhihi alahkama, anasema Sheikha hafidhaha Allah, na kwa hakika nimeziandika hizi hukumu bisighati, kwa tamko, bisighati kawaidi wa masaili, kwa tamko la misingi na masaili, kaandika hivyo. Ma'a tamthili, pamoja na kupigia ma'a tamthili alaiha, pamoja na kupigia mifano hiyo misingi. Naam, tutaliona hilo wallahi, kitabu kizuri sana hiki. Anazungumza mambo kuhusu haya mambo ya wanawake na anapiga mfano, hata mtu wa kawaida tu akisikiliza anaelewa. Kama hakuelewa yale maneno yake, basi ataelewa kwenye mfano. Kizingatie kitabu hiki vizuri kabisa, ili baada ya hapo na wewe ukawasomesha wanawake wenzio. Ma'a tamthili alaiha, pamoja na kupigia mifano misingi hiyo, asema biuslubin basitin, kwa uslubu ulio wakati basit, uslubu ulio wakati kabisa, uslubu ulio tambarare, mwepesi, yani hakuna mambo magumu hapa. Biuslubin basitin, kwa uslubu wa chini kabisa, mwepesi. Liyashula ala man aradat arrujua ilaiha, liyashula, ili iwe ni wepesi. Dada huyu ametumia uslubu rahisi, mwenyewe anasifia hapo, biuslubin basitin, kwa uslubu rahisi. Liyashula ala man aradat arrujua ilaiha, ili upatikane wepesi. Ala man, juu ya yule mwanamke ambaye aradat arrujua ilaiha, anataka kurejea katika misingi hiyo, ili upatikane wepesi. Wepesi gani? Aifahmuha, wepesi wa kufahamu kwake misingi hiyo. Liyashula ala man arada arrujua, ili kuwa wepesi juu ya mwanamke ambaye anataka kurejea katika hiyo misingi. Arrujua ilaiha, kurejea katika hiyo misingi. Fahamuha, kuwe wepesi kuifahamu misingi hiyo. Pazingatie hapo, ninarudia. Nasema sheikha, mwanamke huyu ameiandika hii misingi maa tamthili alaiha, pamoja na kuipigia mifano misingi hiyo, biuslubin basitin, kwa uslubu rahisi. Liyashula ala man aradat arrujua ilaiha, ili kuwe na wepesi juu ya yule mwanamke ambaye anataka kurejea katika misingi hiyo. Fahamuha, kuifahamu misingi hiyo, huko kufahamu kuwe na wepesi. Walistifadatu minha, na kuwe na wepesi wa kustafidi Kutokea kwenye misingi hiyo iliyoambatana na mifano wal istifadatu minha, na kuwepesi kustafidi kupitia hiyo misingi yenye mifano, duna alwuqu'i fi harajin, bila kuingia katika uzito. Yani ukisoma hii misingi na ukiangalia hiyo mifano iliyopigwa, mwanamke mwenye akili ya kawaida kabisa anaelewa, anapata wepesi wa kufahamu misingi hii na kustafidi kwayo, duna alwuqu'i fi harajin, pasi na kuingia katika dhiki. Min suali ahli alilmi shar'i min arrijali fi tilka almasail, ikiwemo kuwauliza wanawazuoni wa elimu ya kisheria katika wanaume katika masala hayo. Huna haja ya kuwatafuta mashekhe wanaume na kuwauliza haya mambo ya kike. Huna haja ya kupata tabu katika hilo, kwa sababu mwenyewe umesoma hii misingi ukasoma na mifano, kwa wepesi uliopo umeelewa. Sheikha anasema kiasi ambacho huhitaji tena kuwatafuta mashekhe wanaume uwaulize mambo haya, maana mambo yenyewe ni ya kike, kuna aibu aibu hapo, mwanamke hawezi akafunguka. Na watu wengi pengine waume zao pia si wasomi, huwezi hata kumuuliza mume, ukimuuliza atoa macho tu na kung'aa sharubu, hana jibu. Unaona? Sasa huyu dada amewaandikia kitabu hiki msome, ili mambo haya nyinyi wenyewe muyajue. Duna alwuqu'i fi harajin, anasema utafahamu wewe mwanamke mambo haya na utastafidi kupitia misingi hii na mifano yake. Duna alwuqu'i fi harajin, bila ya kuingia katika dhiki. Min suali ahli alilmi shar'i, ikiwemo kuwauliza wanawazuoni wa ilmu ya kisheria, minarrijali, katika wanaume, fi tilka almasaili, katika majambo hayo. Huna haja ya kuwafata wanaume tena, kwa sababu wanasema faqad yaghlibu ala ba'dhi almuslimati alhaya'u, na kwa hakika inaweza ikaghilibu juu ya baadhi ya wanawake wa Kiislamu kuona haya. Kuna wanawake wanaweza wakazidiwa na haya. Faqad yaghlibu ala ba'dhi almuslimati alhaya'u, kwa hakika inaweza ikaghilibu ikazidi, inaweza ikazidi juu ya baadhi ya wanawake wa Kiislamu alhaya'u, haya, minasuali, kutokana na kuuliza, inda aljahli bilhukmi, wakati wa kutokujua hukumu. Yuko mwanamke anaweza kawa hajui maskini mambo ya kuhusu ada yake na periodi zake na changamoto anazozipitia kwenye damu yake, lakini anaona haya kuulizia hukumu. Hilo linawezekana kwa baadhi ya wanawake. Anasema au qad la yatayassaru laha alwusulu ila man yuftiha, au qad la yatayassaru, au inawezekana usipatikane wepesi, au qad la yatayassaru, au inawezekana usipatikane wepesi laha, kwa mwanamke huyu alwusulu wa kufika, au qad la yatayassaru laha alwusulu, au inawezekana kusipatikane wepesi kwake yeye kufika. Ya alwusulu hapo ndiyo fa'ilu ya yatayassaru, au qad la yatayassaru laha alwusulu, au inawezekana kusipatikane wepesi kwake yeye kufika, ila man yuftiha, kufika kwa yule ambaye atampa fatawa mwanamke huyo. Inawezekana asipate wepesi huo, pengine mji wao hakuna mashehe au wapo lakini pana ugumu kuwafikia. Unaona, ndio mambo ya haya tena hayo, anawaogopa mashehe na nini. Sasa mwanamke kama huyo anabakia maskini, ana jambo halijui, haya zimemzidi, au hakuna wepesi kimazingira wa kumfikia yule ambaye atampa fatawa. Hilo jambo lipo katika baadhi ya miji. Au kad la yatayassaru laha alwusulu, au inawezekana kusiwe wepesi kwake yeye mwanamke kufika ila man yuftiha, kwa yule ambaye atampa fatawa yeye, inawezekana. Sasa fayusibuha hammun, na inamsibu yeye huyo mwanamke huzuni, wa ghammun, na jaka la roho, qalaqun fil qalb. Sijui kama mnajua jaka la roho, kutangatanga roho, anakuwa hana amani. Fayusibuha hammun, na inampata yeye huyu mwanamke kwa kukosa muongozo na hana wepesi wa kumfikia mtu wa kumsomesha, inampata yeye huyo mwanamke huzuni, wa ghammun, na jaka la roho, litaathirihi ala ibadatiha, kwa kuathiri kwake jambo hilo juu ya ibada zake. Huku kutokujua hukumu kuna athari kwenye ibada zake. Litaathirihi, kwa kuathiri jambo hilo la kutokujua hukumu, ala ibadatiha, juu ya ibada zake. Anaendelea sheikha anasema, wa bitawfiqin min Allahi, na kwa tawfiki kutokea kwa Allah, fahadhihi hiya at-tab'atu al-khamisa lihadha al-kitab, na hii ndiyo chapa ya tano. Ina maana kuna chapa nne zimeshatangulia huko, na sijui baada ya chapa hii tulionayo kuna ngapi mbele, wallahu a'lam, sijui, lakini hii ni chapa ya tano tulionayo. Wa bitawfiqi min Allahi, na kwa tawfiki kutokea kwa Allah, fahadhihi hiya at-tab'atu al-khamisatu lihadha al-kitabi, na hii ndiyo chapa ya tano ya kitabu hiki. Watamtazu biidhafati fatwa mufassalatin, na kinapambanuka kitabu hiki, chapa hii. Watamtazu, na inapambanuka, ay hadhihi tab'a alkhamisa, hii chapa ya tano hii ambayo tuko nayo. Watamtazu, na inapambanuka hii chapa ya tano, biidhafati fatwa mufassalatin, kwa kuzidisha ndani yake fatawa yenye ufafanuzi. Biidhafati fatwa mufassalatin, kwa kuzidisha ndani yake fatwa yenye ufafanuzi na uchambuzi. Li Sheikh, fatwa ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, fatwa ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz Allah mrehemu, fi hukmi sufra. Fatwa yenyewe inagusa masala haya katika hukumu ya umanjano, wal kudrati, na ule uvumbivumbi, kabla alhaidh, kabla ya kuja damu ya hedhi. Wakad tammat alisharatu ila dhalika, na kwa hakika kumetimia kuashiria katika hilo jambo la hiyo fatwa ya al-Allama Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah. Sheikha huyu muallif ataashiria tukifika maeneo hayo ilipo fatwa hii, ataweka ishara. Kwa hivyo chapa hii katika sifa zake, ukiachilia mbali maneno ya muallifa, ameongeza faida kwenye chapa hii kwa kuinukuu fatwa yenye ufafanuzi ya Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah. Fatwa hiyo kwenye masala gani? Inazungumzia masala ya zile hali ambazo zinawakuta wanawake, kama kutokwa na baadhi ya maji ya unjano njano au maji yenye rangi kama za mavumbivumbi hivi. Maji haya huwatoka kabla ya hedhi na wengine hata baada ya hedhi, na wengine katika masiku ya kawaida, sio karibu na hedhi wala kabla wala baada. Kwa hiyo faida hiyo tunaipata hapo. Waqad tammat al-isharatu ila dhalik, na kwa hakika kumetimia kuliashiria hilo. Si hilo tu, wakadhalik, na vile vile katika faida ya chapa hii, wakadhalika idafati tambihin, Fi mas'alati tanawuli almar'ati lihububi man'i ad-dawrati fi al-hajj wal umrah. Adhim, masala mengine nyeti kabisa haya. Wakadhalika idhafati tanbihin, na vile vile kitabu hichi kinapambanuka au chapa hii inapambanuka kwa kuongeza ndani yake uzinduzi, tambihin, kuongeza uzinduzi fi mas'alati tanawuli almar'ati, katika mas'ala ya kutumia mwanamke lihububi man'i ad-dawra, kutumia mwanamke vidonge vya kuzuilia period, vya kuzuilia ada ya mwezi, fil haji, katika hija, wal umra, na katika umra. Sasa hivi kwa maendeleo ya tiba pana vidonge hivyo mwanamke akinywa hedhi sijui damu gani, vyote vinasimama, anaviakhirisha. Kuna vidonge vinaakhirisha miezi miwili, vingine miezi mitatu, na vingine zaidi ya hapo. Sasa pana wanawake wanatumia vidonge hivyo vya kuiakhirisha damu ya hedhi isitoke wakati wako haji au wako umra, ili ibada yao isije kaharibika. Na pengine wametoka mbali, mtu amejichanga, uwezo wa kurudi tena hana uhakika. Sasa aona isije nikawa hija huko au katika umra, mara wageni hawa, itakuwaje? Sasa ana meza kabisa madonge yake. Mambo haya pia katika chapa hii mtunzi huyu ameyaongeza, mtayasoma wanawake. Nadhani hapa mmeanza kuona sasa umuhimu wa kitabu hiki. Wakadhalika idhafati tanbihin, na vile vile kimepambanuka kitabu hichi kwa kuongeza uzinduzi fi mas'alati tanawuli almar'ati, katika mas'ala ya kutumia mwanamke lihububi man'i daura, ya vidonge vya kuzuilia ada period, fil haji wal umra, fil haji au al umra, katika haji au katika umra. Anasema wa ghairi dhalika min al-idafati al-hamma, na yasiyokuwa hayo katika nyongeza za muhimu. Kitabu hichi kina mambo yamesheheni muhimu kwa wanawake. Khitaman, hitimisho, anasema sheikha, anamalizia utangulizi wake huko kusema ataqaddamu bishukri aljazili, ninapenda kutanguliza shukurani za dhati. Tunasema Waswahili Ataqaddamu bishukri aljazili, ninapenda kuzitanguliza shukurani za dhati lisheikh doktor, akimshukuru sheikh ambaye ni doktor PhD ya dini hiyo. Nani huyo? Abdullah ibn Nasir As-Sullami, Sheikh Abdullah ibn Nasir As-Sullami ambaye ni Amid al-Ma'had al-Ali lilqada'i bir-Riyadh sabiqan, ambaye alikuwa ndio kiongozi mkuu msimamizi wa chuo Amid al-Ma'had al-Ali, ambaye alikuwa ndio kiongozi mkuu wa Ma'had al-Ali lilqada, wa kitivo cha juu kabisa cha mahad, chuo cha juu kabisa cha mambo ya hukumu biriyadh, kilichokuwa huko Riyadh. Alikuwa ni mkuu wa chuo hichi sabiqan, kipindi kilichopita. Kwa sasa yuko mkuu mwingine, yeye alikuwa ni kiongozi pale, alikuwa ni mkuu wa chuo ambacho kinaitwa Al-Ma'hadul Ali lilqada'i biriyadh. Anamshukuru shekhe wake huyu kwa msaada aliyompa mpaka ameweza kuandika kitabu hiki. Na hii inaitwa kulipa ihsani, na hiyo inafanywa na waungwana. Muungwana hulipa ihsani unapomfanyia wema. Kama hana cha kukupa basi atakuombea dua au kukutaja kwa uzuri. Huyo ni mtu muungwana. Lakini wale watwana wasio na maana Hawana shukurani bwana, hata ufanyeje. Sasa sheikha hapa anamshukuru shekhe wake Amid al-Ma'had al-Ali, ambaye ni kiongozi wa chuo ambacho kinaitwa Al-Ma'had al-Ali lilqada'i bir-Riyadh sabiqan. Alikuwa ni kiongozi wa chuo hichi wakati uliopita, lakini kwa sasa anataja wasifu wake. Wal ustadhi al-mushariki fi qismi al-fiqh bil-ma'had, na ni mwalimu mshiriki, ni ustadhi mshiriki fi qismi al-fiqh, katika kitengo cha fiqhi bil ma'had, katika hicho hicho chuo, haliyan, kwa sasa. Wakati huo anaandika utangulizi, hadha Sheikh Dr. Abdullah bin Nasir alikuwa bado ni mwalimu wa kitengo cha fiqhi katika chuo hichi hichi, bali katika wadhifa wake wa khatibi Jami'i al-Auda bir-Riyadh, na alikuwa ni khatibu wa msikiti wa al-Auda huko Riyadh, alikuwa ni khatibu katika msikiti huo. Anamshukuru shekhe huyu mwanamama anamshukuru shekhe wake ala murajaatihi lihadha alkitabi, juu ya kukipitia kwake huyo shekhe kitabu hiki. Shekhe amekipitia akamsaidia, akaongeza faida, kama kuna mambo ya kumkosoa kuweka sawa, amefanya hivyo shekhe wake huyu. Ala murajaatihi lihadha alkitabi, juu ya kukipitia kwake kitabu hiki, wa idhafatihi ba'd at-ta'liqati almufida, na kule kuongeza kwake baadhi ya dondoo zenye faida, zenye kufaidisha. Wa idhafatihi ba'd at-ta'liqati almufidati, na kule kuongeza kwake baadhi ya dondoo zenye kufidisha. Shekhe ameongeza pia mambo, ameweka kalamu yake hapo. Allati ay at-ta'liqatu allati, dondoo ambazo ashartu ilaiha fi mawdhi'iha, nimeashiria katika hizo dondoo katika mahala pake. Tutaona wakati anakisomesha kitabu hiki ameashiria maneno ya shekhe ni yapi, hizo dondoo zake. Kisha anasema sailatal maula, hali ya kuwa ni mwenye kumuomba muweza Allah, an yubarika fi ilmihi, aweke baraka katika ilmu yake huyu shekhe. Anamuombea shekhe wake bwana, na hawa ndio wanafunzi wenye adabu hawa, kuwaombea mashekhe zao na walimu wao. Sailatal maula, hali ya kuwa ni mwenye kumuomba muweza Allah, an yubarika fi ilmihi, aweke baraka katika ilmu yake huyu shekhe, wa amalihi, na katika kazi zake, wa an yazidahu rif'atan fi dunya wal akhirah, na amzidishie yeye daraja za juu, kunyanyuka katika dunia na akhira. Kisha anasema kama as'aluhu subhanahu, kama ninavyomuomba yeye subhanahu wa ta'ala, an yanfa'a bihadha alkitabi akhawati almuslimat. Hii wallah, mmeombewa mpaka nyinyi ? Angalia rahma hiyo na mahaba ya dini na mtu kuwapenda waislamu wenzake hata kama hawajui. Kama asaluhu subhanahu, kama vile ninavyomuomba yeye subhanahu, an yanfaa bihadha alkitabi, awanufaishe kwa kitabu hiki, akhawati almuslimati, dada zangu wanawake wa Kiislamu, awanufaishe maukhti mbalimbali duniani kwa kitabu hiki. Wa yanfa'ani bihi, ajajisahau mwenyewe, na ninufaishe mimi kwa kitabu hiki, yauma liqaihi, siku ya kukutana naye, ay fi yaumi alqiyama. Anamuomba Allah amnufaishe yeye huyu mama kwa kitabu hiki siku anakutana na Mola wake, siku nzito hiyo. Innahu waliyu dhalik, hakika yeye Allah ndiyo mtawalia wa hilo, walqadiru alayhi, na ndiyo mwenye uweza juu yake jambo hili. Katabathu, ameuandika utangulizi huu, katabathu, kauandika utangulizi huu Sheikhatu bintu Muhammad Al-Qasim hafidhaha Allah taala. Umeelewa eh? Sasa tumefungua darasa kwa utangulizi. Darasa ya kesho tutaanza awalan qawaidu wa masailu في أحكام الحيض. واحد، تعريفه وصفته. ثانيا، قواعد ومسائل في أحكام الحيض. Basi muda huu utatosha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Wa jazakunna Allahu khairan wa hafidhakunna Allah.